Sogee pale tukuone vizuri pale. Ehe.
Nami chombeza anami legeza aiwe ukiwanza wapi sule yaweza Sudani kwenye meza Sudani legeza aiwe ninakupenda ninakuwaza uwe moyoni unipende nikupende.
Nyuma zaidi. Eh, twende. Ei. Eh. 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 Eh.
Aya, asante asante.
Unaitwa nani?
Sarafina.
Eh, Sara?
Sarafina.
Alafu unaitwa Sarafina? Kweli?
Ndio.
Na miaka mingapi?
18.
Vipi? Vipi? Nataka lifti.
Watoto wa siku hizi hamuna adabu kabisa, yaani jinsi ulivyo hivi
Nimejikojolea nini?
unaniita mimi kweli? Kwani hampendi shule nyewe watoto wa siku hizi?
Shule mi long time, mi shule long time. Alafu sasa mimi ukiniambia hivyo unakuwa unanichanganya. Mimi nilikuwa nakwambia lift tu hapa.
Ah,
Nataka lift.
wewe mtoto wewe, kuwa na adabu. Umesikia? Mimi mkubwa wako. Ah, lift umekaa hapo, una hata muda kwenda shule, muda wa shule saa hizi huu kweli?
Unaanza kunisa.
Utafanikiwa kweli wewe? Ha?
Wapi sawa, wapi wa bwana.
Kwa hiyo kazi unaifanya hapo umekaa tu unaitaita tu watu, si ndio?
Sasa ndio maana mimi nimekwambia sister lift. Naona unaanza kunisema sema.
Hebu nenda shuleni huko.
Kwanza una hadhi na mimi, hebu kwenda hapa wewe.
Hebu kwenda huko, mtoto mdogo una adabu.
Usinitishe, umesikia?
Kwenda.
Una hata baskeli. Mkoba kama utumbo la ng'ombe. Ila mimi mjinga. Sijui nimekosa swaga. Kwanza ningeanza kumwambia mambo poa sasa. Ila kweli hata mimi ningekuwa hivi, uwe na baskeli na pikipiki, alafu unamsimamisha mwanamke. Ukiwa na pikipiki kidogo utampigia honi. Sasa baskeli utampigia nini? Utampigia kengele au unamfanyia oya sister mambo.
Mjomba, tatizo nini? Umeanza kuchanganyikiwa saizi?
Hamna.
Mbona ongea peke yako? Ah, mjomba ni mama.
Ndio.
Yaani mjomba umeanza ujinga kutoka mwaka jana, cheki ulivyochafuka, mjomba mzima. Ndevu cheki ulivyoziweka. Saizi unajua mjomba umeanza kuzeeka kuliko mimi. Yaani unaonekana mkubwa mjomba, tatizo nini? Inabidi ukanyoe bwana. Yaani leo nakupeleka shuleni na usianze ujinga wako kama alivyokupeleka kaka yako mwaka jana. Kaka amekupeleka shuleni umezingua, mjomba ni mama. Nakukubali mjomba. Mwenyewe huyo. Mjomba ukatulie shuleni, mjomba, mjomba, mjomba. Mjomba dandia chuma, mjomba nikuwaishe shuleni sasa. Mjomba mzito huyo. Mjomba. Ah, mwalimu.
Habari?
Ah, salama kabisa.
Ndio.
Nilikuwa na wanafunzi wangu hapa, anko wangu mpo. Ah, shuka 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 kwanza bwana. Mbona unakuwa mzembe mzembe? Changamka.
Anaumwa nini?
Yupo vizuri kabisa huyo. Haumwi chochote.
Mbona anaonekana kama anaumwa hivi gonolea?
Ah, haumwi kitu, yuko vizuri kabisa mwalimu kama unavyomuona.
Ah, mbona aniangalie. Una matatizo gani?
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Moto ni nini?
Ah, kuna tatizo kidogo lilitokea kule kwa leo nimemleta shuleni, shule hii hapa. Shuleni kwako hapa.
Ah, okay. Mwanafunzi mgeni?
Mgeni hana shida.
Ah, ni mgeni. Sasa mbona msemi?
Hana shida huyo. Anko changamka basi anko.
Ah, okay. Mbona anko huyu ni mweusi, wewe ni mweupe?
Ah, si unajua mambo ya wazazi mwalimu.
Ah. Okay. Kwa hiyo anko,
Anko changamka. Ah, yuko yupo vizuri kabisa anko.
twende. Amebeba madaftari yote? Daftari la summary?
Hana shida huyo, hana shida kabisa.
Okay, daftari la kuchora?
Hana shida, hana shida.
Anaweza kuchora lakini.
Yupo vizuri anko.
Unaweza kuchora?
Akuchora tena anko?
Eh?
Ah.
Hata mimi
Unaweza kuchora? Hapa tupo shuleni.
hata wewe nakuchora.
Eh? Unaweza ukamchora mwalimu wewe? Sina kuuliza, kamata hapa chini. Unaweza ukamchora mwalimu wewe? Eh? Unaweza ukamchora mwalimu?
Ndo kipaji changu hicho, mimi ndo kipaji changu.
Ah, tunashukuru huyu ameshafika.
Ah, basi haina shida.
Uwe na amani tu, kuhusu taaluma itapanda.
Ah, basi haina shida.
Huyu si ni mfupi? Kuhusu taaluma atakuwa mrefu tu. Twende.
Nataka arefuke huyo.
Ah, hamna shida.
Anko soma bwana.
Anko.
Eh, anko.
Wewe tulia hapa. Tulia hapa.
Soma bwana.
Huyu ni mgeni. Kwa hiyo unaitwa nani?
Soma anko.
Eh?
Zero zero.
Unaitwa Zero? Yaani wewe jina lako ni sifuri.
06 Mapunda.
Jina la kwenye cheti cha kuzaliwa nani?
Stefano Sixtus Mapunda.
60
Stefano Sixtus Mapunda.
Mapunda. Ah, ndio mnatokea Songea. Kwa mnajiita wanyama tu eti. Wewe ni punda. Nani ni punda kwenu? Nani anabebaga mizigo ya familia?
Baba.
Baba. Kwa babako wewe ni punda. Na wewe utakuwa punda, sio?
Hamna.
Sasa huku unakuja kwenye masuala ya taaluma, huku ni kusoma tu, sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Jibu haraka, sema sawa mwalimu.
Sawa sawa mwalimu.
Sema mimi mgeni.
Mimi mgeni.
Nitatii sheria zote za hapa shuleni.
Nitatii sheria zote Za hapa shuleni.
Utaanza na kunyoa ndevu.
Sawa.
Sema utaanza na kunyoa ndevu.
Nitaanza na kunyoa ndevu.
Twende darasani sasa. Pole kama nimekuumiza. Sijakuumiza? Hii ni shule ya jeshi, kwa hiyo unatakiwa uende kikokomavu.
8 jumlisha 0.
Niko na mgeni wangu hapa, mwanafunzi mgeni hapa kwenye shule. Anaitwa Stefano Mapunda.
Mwanafunzi ambaye amenitukana kule barabarani.
Ah, yaani mmeshakutana tayari?
Tayari huyu mtoto ana adabu.
Kwa hiyo na ameshakutukana.
Matusi ya nguoni kabisa mwalimu.
Unamtukana mwalimu wa biology kwa matusi ya nguoni. Ujue hayo matusi ameshayazoea, anayozungumza hata akiwa darasani. Sasa wewe kwa nini unamtukania akiwa mtaani? Kwa nini ushindwe kumtukania akiwa shuleni hapa?
Mimi nafundisha hisabati na biology, lakini huyu mtoto amenitukana matusi ya biology kabisa. Yaani amenitukana mbele za watu, amenizalilisha.
Ameonyesha characteristics of phonology.
Kabisa, yani kabisa. Huyu mtoto ana adabu.
Osmosis, photosynthesis.
Yaani hapo nimepanda maruani.
Alafu teacher, mimi sijamtukana matusi ya phonology wala osmosis sijui.
Unaijua osmosis ni chronological. Paramorphism. Osmosis.
Sielewi.
Uelewi nini? Sasa ulikuwa unamtukania ya nini hayo?
Mimi sijamtukana.
Kwa hiyo mwalimu mengine
Mengi tu. Hata nikianza saa hizi kuyasema siwezi kuyamaliza mwalimu.
Ngoja. Tuko darasani. Ina maana amekutongoza.
Mwalimu, nikisema mengi namaanisha mengi. Mengi zaidi.
Kwa hiyo
Mbele ya watoto tunaona aibu kusema.
alikutongoza ukakubali au ukakataa?
Sasa wewe mtoto kama wewe kweli jamani. Unaona tu mtoto ambaye
Mimi sio mtoto, mimi teacher
Mtoto amekomaa lakini kidevu umekiona?
Nimemuona lakini hana adabu huyu mtoto mbele za watu.
Kwa hiyo ulimsimama ukamsikiliza.
Nimemsodoa tu.
Kwa nini unamzodoa? Kwa nini unamzodoa lakini ulishindwa kunipigia simu ya emergency?
Hata wasu nilikuwa nao hiyo. Yaani
Ungenipigia namba ya dharura, ungenipigia namba ya dharura nimwajibishe.
Kichwa kilikuwa kimepata moto.
Alikutongoza aje mfano?
Yaani mimi napita naanza
Akakufanya
wewe.
Anakubusu.
Aliyakuwa mimi ni mbwa au? Yaani
Kwa hiyo anakugeuza wewe mwalimu wa taaluma kuwa mbwa. Anakufanya
Yaani mbwa mithili ya mbwa alikuwa ananifanya.
Mimi hivi sijaifanyiwa.
Mimi ni mbwa. Mimi ni mbwa mimi.
Mimi sijaifanya hata Nyamaza nikiongea.
Mimi sikukufanyia.
Wewe mtoto kaa kimya.
Anakutongoza wakati mimi sijaijaribu hata kujaribu kwa wanafunzi.
Kwanza nina hasira mwalimu, nina hasira na huyu mtoto.
Mimi nilikuwa namshtua teacher, nilikuwa namshtua madam huyu nimpe lift.
Unampaje lift? Una gari wewe? Njoo. Kwa hiyo we kijana, kwa nini unamtongoza mwalimu?
Mimi
Kwa hiyo umeona uitongoze sasa kabineti ya taaluma, si ndio?
Mimi sijamtongoza.
Ujue ana taaluma huyu.
Mimi sijamtongoza.
Ulimfanyia nini? Hivi kufanya hivi ulifanya nini hivi?
Mimi sikufanya. Nilikuwa namfanyia mbwa. Mimi nilimshtua tu.
Kwa nini una ndo nini? Mimi unajua mimi sijaitongoza hapa shuleni. Sijamtongoza mwalimu yoyote. Wewe kwa nini unaanzia kutongoza walimu nje huko? Kama hapa chini.
Mwalimu, nisamehe.
Tulia. Aha, sawa.